Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia bajeti iliyoko mbele yetu, na niendelee kuungana na Watanzania kuwapa pole familia ambazo zimepoteza wapendwa wao katika tatizo hili lililoko mbele yetu, janga la corona. Lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na kwamba umesema kesho ni Wizara ya Afya, lakini sisi Wakristo tumefundishwa kuishi kwa imani, hasa katika jambo ambalo katika akili ya kibinadamu tunaona kwamba hatutaweza peke yetu bila Mungu. Mheshimiwa Spika, wakati fulani ukisoma katika kitabu cha Samuel, Mungu aliwaambia wana wa Israeli, na wakati fulani walisema kwamba Hezekia aliambiwa utakufa, lakini Hezekia alipomgeukia Mungu, Mungu akampa neema, akamuongezea miaka 15 ya kuishi. Lakini ukiendelea kusoma katika maandiko maeneo mengine tunaambiwa, enyi wenye kumkumbusha Bwana, msimwache akae kimya mpaka atakapoifanya Yerusalemu imara. Hatutakaa kimya, tutaendelea kumuomba Mungu kwa sababu jambo hili limewashinda wa binadamu, lakini kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Musa aliwaondoa wana Israeli, alipozungumza na Mungu wakati wote wanadamu walipata ujumbe. Mlango wa nchi yetu katika Mungu kutushauri na kututia moyo ni kupitia rais wetu. Ni lazima tuendelee kumsikiliza kiongozi wa nchi katika ushauri ambao anatupa kwa nia njema ya kututia moyo, ili tusonge mbele na tuongeze nguvu katika mapambano dhidi ya jambo hili ambalo naamini Mungu atatuepusha tutashinda salama. Mheshimiwa Spika, mimi ninashangaa kidogo kila mbunge anaposimama hapa kusema eti hakuna chochote kilichofanyika katika tatizo la maji, wakati kila mahali tunaona kuna mabadiliko angalau na nafuu ya mafanikio. Miaka hii mitano hakuna mahali hatuoni mradi wa maji ukitoa maji. Serikali imefanya juhudi, na nitasema maeneo machache ambayo kwa kweli tunaipokeza serikali sana. Mheshimiwa Spika, tumeunda RUWASA, tumeanzisha force account. Ukiangalia katika kitabu cha waziri, maeneo mengi ukiangalia bajeti ya wizara wakati wanatumia wakandarasi na bajeti wakati wanatumia force account, kuna mabadiliko makubwa sana, makubwa sana. Mimi ningefikiri bunge hili lingetumika zaidi kushauri nini tufanye, na mimi naomba nianze kusema yafuatayo. Naishauri serikali ifanye auditing ya miradi yote nchi nzima ya hali halisi ya maji. Inawezekana takwimu zinaonekana tumepata maji asilimia 85, asilimia 95. Lakini Mheshimiwa Spika, unafahamu kuna miradi ambayo imetekelezwa miaka mitatu minne iliyopita, sasa hayatoi maji. Ni lazima tujifunze wapi tulikokosea ili tutakapotekeleza miradi mingine tusipate tena tatizo la kuwekeza fedha nyingi katika miradi, lakini wakati mwingine miradi hiyo haitoi maji. Ninaomba, nimekuwa ni ombi langu kwa miaka yote nikiwa bunge hili, serikali ifanye auditing na kutupa status ya miradi yote ya maji nchi nzima, kwamba hali ikoje na kwa nini hali imefikia kiwango hichi. Serikali inaweka fedha nyingi sana katika miradi ya maji. Leo tusingekuwa tunalia tatizo la maji, lakini matokeo ya fedha tunazowekeza na mafanikio ya maji tunayopata hayalingani kabisa. Ni muhimu tukafanya utafiti tukaona wapi tulikokosea. Lakini jambo lingine, ninaomba serikali ifanye juhudi ya kuajiri wataalamu, kwa sababu sasa tumeanzisha RUWASA. Kama hatutapata wataalamu wa kutosha, hata hizo force account haitaleta matokeo, kwa sababu tutakuwa hatuna wataalamu wa kusimamia utekelezaji wa miradi yetu katika maeneo yetu. Mheshimiwa Spika, mimi ninaomba niseme mawili katika eneo la jimbo langu. Mheshimiwa Spika, nimekuwa nikilalamika swala la maji katika jimbo la Monduli kwa miaka yote minne ndani ya bunge hili. Lakini mnyonge mnyongeni, haki yake mbeni. Leo nazungumza nikiwa na faraja kubwa sana ya hatua kubwa ambayo serikali imechukua katika jimbo letu. Nataka niwaambie na nimshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waziri wa Maji pamoja na Katibu Mkuu na Naibu Waziri wa Maji na wataalamu wote wa maji. Kwanza mmeniletea kijana mzuri anasimamia RUWASA, ameleta mabadiliko makubwa sana katika jimbo letu kwa muda mchache. Ninawaomba nini mwasimamie hawa jamaa na mwadhibitishe ili wasiwe makaimu, ili waweze kutimiza majukumu yao katika utaratibu uliokubaliwa. Ninaomba niseme kuanzia sasa hivi, kati ya waziri walivyokuja juzi, tumefanikiwa kupata zaidi ya milioni 400 Ya haraka haraka katika kutekeleza miradi ifuatayo katika jimbo letu: mradi wa Monduli kwenda Enguiki, mradi wa Lendiki ambaye naibu waziri alifika na anaufahamu, na mradi wa Meserani juu kwenda Meserani chini. Ni miradi hii tayari fedha ziko kwenye akaunti na naamini mpaka mwezi wa 5, mwezi wa 6 tutakuwa na mafanikio makubwa sana. Ni kwa nini nisisimame kifua mbele kusema utekelezaji wa ilani katika eneo la maji imefanyika kwa kiwango kikubwa sana? Hao wanaobeza ndio hao hao wanaotumia maji hayo. Hao wanaobeza ndio hao hao wanaotamka miradi ambayo iko katika maeneo yao. Mimi naamini serikali iendelee kusonga mbele, mafanikio ni makubwa sana. Lakini katika eneo hili, Mheshimiwa Waziri, Monduli hatujawahi kupata kisima kwa sababu maeneo mengine hatuna vyanzo vya maji, lakini maji yako katika karibu mita 100 kwenda chini, maeneo ya Lemooti, maeneo ya Makuyuni, maeneo ya Loksale na maeneo ya Mswakini. Naamini mkitupa visima katika maeneo hayo, tatizo la maji katika maeneo ambayo hatuwezi kuyafikia kwa maji ya mtiririko katika jimbo letu yatakuwa yamefikiwa kwa kiwango kikubwa sana. Ombi maalum kwa wananchi wa Monduli, ombi maalum kwa wananchi wa Monduli ni kwamba tuna mradi mkubwa wa maji wa Arusha bilioni 520. Uzalishaji wa yale maji ni mengi, mengi sana kulingana na uwezo wa uhitaji wa maji. Kwa hiyo maana yake tuna maji mengi yanayobaki ya ziada. Mimi ninaomba kama ambavyo tumemwomba waziri, ufanyike study ili maji yale yatoke Arusha mjini, yapite Kisongo, yapite Meserani, yapite Arkatan, yaende Lepruko na eneo yote hayo ya barabarani yatapata maji na tutakuwa tumetatua tatizo la maji katika jimbo la Monduli kwa 100%. Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa mbunge wa Monduli. Mheshimiwa Balozi Adadi Mohamed Rajab atafuatiwa na Mheshimiwa Kunti Majala.
Mheshimiwa Spika, na mimi nashukuru sana kupata nafasi hii kuchangia kwenye hoja hii muhimu sana ya maji. Maji ni muhimu sana na kwa kweli kwanza ningependa kumpongeza Mheshimiwa Waziri, naibu wake, katibu mkuu, wakurugenzi wote na maofisa wote wa Wizara ya Maji. Kazi ambayo wanaifanya kwa kweli inaonekana, na mawaziri hawa wamezunguka karibu nchi nzima. Sidhani kama kuna mradi ambao Profesa Mbarawa au ndugu yangu Aweso hawaujui. Lakini kwangu tu Muheza, mawaziri hawa pamoja na katibu mkuu wamekuja zaidi ya mara 4. Sasa mimi nawashukuru sana. Lakini pia Mheshimiwa Rais alipopita Muheza mara ya mwisho alisema Muheza lazima mtapata maji. Sasa hivi Mheshimiwa Spika, Muheza inanukia kupata maji, na naamini mpaka mwezi ujao Muheza tutapata maji. Nasema hivyo kwa sababu mradi wa Pongwe ambao Mheshimiwa Waziri ulikuwepo wiki iliyopita umefikia karibu 95%. Sasa mradi ule naamini kabisa maji yatakapoanza kutoka Pongwe basi atapunguza kwa kadri kubwa sana tatizo la maji katika mji wa Muheza. Mheshimiwa Spika, nasema hivyo kwa sababu waziri alipokuwa pale na mpaka tunavyozungumza tanki ambalo limejengwa la lita 700,000 limejaa maji na limejaa maji pale karibu mwezi sasa tangu walipotoka waziri mkuu. Sasa naamini kabisa kwamba tatizo ambalo liko pale, pampu ambazo zipo zimekwisha nunuliwa na zimefika Muheza, tatizo ni kwamba zinashindwa kufungwa kwa sababu wataalamu wa kufunga zile pampu basi wanatoka South Africa. Mheshimiwa Waziri, ulifika na ulitoa maagizo kwamba pampu zile zifungwe kwa njia ya teknolojia ili mafundi wetu waweze kufunga, kwa sababu wale wataalamu wa kufunga zile pampu wameshindwa kuja nchini kwa sababu ya tatizo la corona. Nakushukuru sana, lakini mpaka sasa hivi bado agizo hizo halijatekelezwa, na naomba ulichukulia umuhimu wake na utoe deadline kuhakikisha kwamba kweli pampu hizo zinafungwa na maji yanaanza kutiririka. Mabomba yote yameshafungwa kama ulivyoona na kila kitu kiko tayari, ni pampu kufungwa tu maji yaanze kutiririka kwenda Muheza. Nakushukuru sana. Lakini pale pale, Mheshimiwa Waziri, tulisahau kumlipa mkandarasi mmoja wa kutoa kuunganisha bomba la Moa mpaka Pongwe. Alilipwa, lakini zile fedha zote zimechukuliwa na benki. Naomba ujaribu kuangalia namna gani unaweza kumlipa, kwa sababu tutakapounganisha bomba lile Moa mpaka Pongwe, Basi tutaweza kuchukua maji yale ya Zigi moja kwa moja bila kuingilia maji ya Pongwe. Nakushukuru sana na naomba swala hilo uweze kulishughulikia inavyopaswa. Mheshimiwa Spika, swala lingine ambalo ni kwenye mradi huo huo wa Pongwe, kuna fedha ambazo kwenye vitongoji bomba ambalo linapita karibu milioni 285. Naomba Mheshimiwa Waziri uhakikishe basi fedha hizo tunazipata ili basi bomba hilo maji hayo yatakapofunguliwa na bomba linapopita kwenye vile vitongoji, basi vitongoji
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.